Naam, mpenzi mfuatiliaji nguli wa channel ya JoFa Media, haujambo na karibu kuandamana nasi kunako makala yetu ya siku ya leo. Ikiwa leo tutaenda kuzungumzia kuhusu hali ya usalama ndani ya sekta ya Tanganyika. Tambua kwamba sekta ya Tanganyika ni miongoni mwa sekta ambazo zinapatikana tarafani Fizi, Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sekta ya Tanganyika ni moja ya sekta ambayo jina yake inaendelea kuwa mbaya kutokana na usalama mdogo unaoripotiwa siku baada ya siku. Kama ukumbusho, kisa cha hivi karibuni ni cha ndugu Echasa aliyepigwa risasi na watu wasiojulikana maeneo ya Kenya Kangeta, ni moja wa vijiji wa sekta hiyo. Na kulingana na hali hiyo, TV ya kwako ilienda kumpokea Sami bin Amimu ambaye ni mratibu wa shirika ya kiraia ndani ya sekta hiyo, kwenda kumuuliza hali halisi ya sekta na kipi kifanyike na kipi mbinu bora ya kusaidia usalama uende kurudia ndani ya sekta hiyo, sababu hali inazidi kuwa mbaya siku baada ya siku. Basi mpenzi mtazamaji, na kualika kwenda kuandamana nasi mwanzo hadi tamati ukiwa nami Banza Alain Taxis. Na baada ya kumpokea na kumkaribisha, tulianza kwa kumuuliza. Naam, kiongozi, hali ambayo inaendelea kuwa tata sana, inaendelea kuzorota ndani ya sekta ambayo unaendelea kuiongoza. Tukumbushe kisa cha hivi karibuni ni kile cha ndugu aliyeuawa kwa kupigwa risasi maeneo ya Kenya. Ni moja ya kijiji ambacho kinapatikana maeneo ambayo unaiongoza, na kuna fununu zinazagaa kwamba wahalifu tayari wameshakuwa mikononi mwa serikali. Sijui mkasa ukoje?
Ndiyo, kuna mwananchi mkaaji wa kijiji cha Kenya kwa majina Shiecha ambaye alikwenda kuuawa nyumbani kwake, na wakati alipopigwa risasi alipelekwa kwenye hospitali kuu ya Nundu ili apate matibabu, lakini haikuwezekana, samahani, akakwenda kukata roho. Waliohusika kwa karibu kwa kifo hicho walikuwa wane, na katika wale wane ni wawili pekee ndio wameshikwa na wawili wakawa wamefanikiwa kutoroka. Wale wawili ambao waliofanikiwa kukamatwa walishikwa na kundi la vijana wazalendo ambao walikuwa na hasira kali, ambao kwanza walitaka kuwaua kwa kuwachoma moto, lakini ilibidi FARDC intervenir na kuwachukua. Mpaka sasa tunaongea, wako kwenye mikono ya FARDC hapa Mboko, wanashikiliwa ili uchunguzi uendelee. Na wale ambao walikwenda kukimbia mpaka sasa hawajashikwa na hawajajulikana ni wapi wamekimbilia.
Na huenda visa kama na hivi vinajirudia jirudia sana ndani ya sekta yako. Kisa na mkasa inaweza kuwa nini? Na sekta yako inakuwa ni sekta ambayo inakuwa na jina mbaya kutokana na usalama kuwa mbovu. Wewe kama mratibu wa shirika la raia na mkaaji wa sekta hiyo, unadhani kwamba visa zaidi ni nini?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, itakuwa vigumu sana kwetu kuthibitisha visa ambavyo vinaambatanishwa na mauaji ya kupigana risasi, tanto wengine kupigana mipanga. Kuna visa ambavyo vinaripotiwa kwenye barabara, watu kuibiwa pesa, watu kupelekwa milimani. Shida ama visa ambavyo vinatokana na shida zote hizo, sisi kama vile mashirika za kiraia ndani ya sekta ya Tanganyika tunashindwa kuelewa vrai shida ni gani, shida kwelikweli ni gani, ama vrai cause ni gani. Kwa mtazamo wetu sisi tunaona tu ni ile hali ya kushakiana, watu wanashakiana kwamba fulani kanirogea, fulani kaniibia, fulani kanifanyia hiki. Ile ni moja. Pili ni katika hali ya kulipiza kisasi, wa fulani walifanyiaka ndugu yetu hivi na sisi lazima tufanye hivi. Na ya tatu, kwa upande wetu ama kwa mtazamo wetu sisi tunakuja kuona ni katika hali tu ya watu kufia urisi. Mambo ya urisi nayo, urisi wa viwanja vya maparsele, urisi wa mashamba, urisi wa vitu ambavyo labda wazazi washangazi walikwenda kutuachia. Sababu ambazo nimekwenda kuzitaja hapo, kwa mtazamo wetu sisi kama vile mashirika ya kiraia tunakwenda kuambatanisha hizo sababu na vitendo vya mauaji ambavyo vinaendelea kufanyika siku baada ya nyingine ndani ya vijiji kadhaa vya sekta ya Tanganyika. Aparsa kuko ile tabia ya vijana kutafuta utajiri wa haraka. Watu hatutumiki kazi, watu hatujishughulishe, watu hatuchuuzi, watu hatulimi. Ni sababu za mingi tu. Hatutumiki kazi, nilikuwa nishasema ile. Lakini tunataka tukunywe pombe, tunataka tuvae nguo ya share, tunataka tununue pikipiki. Alors, wakati tunataka utajiri wa mapema, utajiri wa haraka na tujui kutafuta pesa, ifo sasa tutafute pesa kwa damu ya watu. Ndio nakuta mtu anaenda kujiafilie ku groupe arme, anapata bunduki, ile bunduki anaenda nayo quelque part, anajificha mkichaka, mtu akipita anamkaba, anapata pesa. Mtu anakodiwa, anapewa $50, anaenda kuuana kusudi apate pesa. Nawaza tukiambatanisha shida zote hizo, sababu zote hizo, kwa mtazamo wetu sisi kama vile mashirika ya kiraia tunaona ile ni mojawapo ya vyanzo vya mauaji ndani ya vijiji kadhaa vya sekta ya Tanganyika.
Kiongozi, na ukiangalia vizuri kuna ile tabia ambayo isiyoeleweka, unakuta wahalifu wanashikwa halafu siku mbili baadaye wanaonekana tena kingine kijiji tofauti na pale ambako walishikwa. Wewe kama kiongozi wa shirika la raia, ili jambo kwa upande wako unapokeaga vipi upande unapoona mhalifu alishikwa juma jana afu juma kesho anazagaa ingine mitaa?
Ile njo shida kabambi yenye inachangia kwa kuzorotesha usalama. Ile vile vile ndio shida kabambi yenye inasaidia uhalifu kuendelea. Sababu wakati mhalifu anapopatikana, mnampeleka kwenye vyombo vya sheria. Vyombo vya sheria vinashindwa kumusanctionne kadiri ya zile kosa zenye alifanya. Anapelekwa mwako, mnabakia mnaimba, mnasema ndio, nawaza hivi kijiji kinabakia salama. Anaenda baada ya miezi 2 tu 3, anarudia, anajipiga kukifua, anasema mliwaza mnanikomesha hivi, narudia kwa nguvu mpya na kasi mpya. Ule ule mtu, wale ambao walihusika kwa kumchongea, wale walihusika kwa kukamatwa kwake, ndo wa kwanza walengwa ambao anakuja kabisa mekania, na wakati anaporudi kijijini anaanza fanya sasa hatua moja moja kuelimine moja baada ya mwingine. Sisi kama vile mashirika ya kiraia, wakati mtu anapelekwa na anaporudia, huwa tunajisikia vibaya sana tena sana, na ile yote inasababishwa na rushwa. Viongozi wetu wanaweka rushwa mbele, wanashindwa kutekeleza sheria. Alors que hakuna mwenye iko juu ya sheria, sote tuko chini ya sheria, kumrazi tuko chini ya sheria. Na wakati mtu anapokosea, benki watasema oh, iko inosa inosa, oh, ushahidi hakuenea, hakukuwa ushahidi wa kutosha. Sasa amekamatwa na silaha. Kukamata silaha kinyume cha sheria c'est déjà une infraction. Alikamatwa akiiba. Sasa tena mnaanza kutuletea letea masheria sheria, oh, ndo hivyo, oh, alirudia juu ushahidi hapakuonekana nini, mehaliua wengine, ushahidi gani mnataka? Alors kupeleka mtu na arudie hakufanyiwa chochote, kwanza yeye peke anakuwa anajipiga kifua, na wakati anaporudia ana destabilize kijiji yote mzima. Twende na mfano ulio hai, ndugu mtangazaji. Sekretari wangu mimi wa société civile alienda kuingiliwa nyumbani kwake, mwizi iko na mpanga, na mpanga c'est une arme blanche, alikwenda kumuiba. Ule mwizi alishikwa akapelekwa kwenye kituo cha polisi hapa Mboko. Polisi ikamtransfere Baraka. Baraka akaingia mu centrale Fizi. Alifanya tu miezi 3 tu na akarudia, tukamwona anarudia. Akamwensekirize ule sekretari wangu akaniambia, uliwaza mimi naenda ku prison tenda kufa. Mimi sasa narudia. Ulifanya nini sasa? Yote yenyewe ulifanya bilienda bure, na sasa nikitaka tena nitakuiba na nikitaka nitakufanya nini nitafanya na nitafungwa nitarudia. Sio na vitu kama hivyo vinatudecevoir sana, na mpaka tuko tunashindwa kusema no, wahalifu wapelekwe kwenye mahakama wahukumiwe, mpaka wale ambao wanafanyaka ma justice populaire quelquefois, ijapokuwa hairuhusiwi mtu kujamulia, lakini quelque part wako na raison.
Una neno gani kwa vijana wa sekta ya Tanganyika, zaidi sana wale ambao wanaendesha vitendo kama na hivyo, wewe kama kiongozi wa shirika la raia?
Mimi kama vile mratibu wa shirika la raia ndani ya sekta ya Tanganyika niliwaza nitoe shauri 2 aza 3 kwa vijana wa sekta ya Tanganyika, sababu wote ambao wako wanashikwa wakiua, wanashikwa wakiiba kwa kutumia silaha kwenye mabarabara. Ushauri wangu wa kwanza ni kuambia kwamba wakati tunapoendelea kuinsekurize sekteri yetu ya Tanganyika, tuko tunakimbiza amani, na wakati tunakimbiza amani hakutakuwa maendeleo, hakuna development yenye inaletwa mkijiji ama muentite bila amani.
Ni wakati tunapokaribisha amani ndani ya entité yetu, tunakaribisha maendeleo. Ile ni moja. Pili, ninatakiwa kwanza kuwasensibiliser wajene wenzangu kwamba tutumike, tulime. Wale ambao wanafanyaka shughuli za kivuvi tuvue, wale ambao wanajua kuendesha pikipiki na makinga tutumike kazi kusudi tujipatie pesa, na wale ambao walibahatika kusoma tutafute kazi za kutumika kusudi tupate angalau kamshahara kidogo kale ambako katatusaidia kulisha familia zetu, ulia kushika mpanga, kushika bunduki na kudéstabiliser entité zetu. Na tatu ni kuambia vijana wenzangu kwamba tukuwe na culture ya kudénoncer. Wakati unaona un mouvement suspect, wakati unaona une personne mwenye unawaza naona huyu haiko mkaaji wa kijiji chetu, huyu anafanana kuwa ni mbandi, tukuwe na ile tabia ya kwenda kuona wakuu viongozi wetu wa serikali za mahali, serikali za vijiji, yani makapita. Wakuu viongozi wa vijiji watachukua ule mtu, wanaambia polisi ama wanaambia jeshi la taifa, na ule mtu anashughulikiwa avant que hayacommettre maforfait. Lakini sisi tunafanyaka nini? Unaona kitu kibaya na unanyamaza, unakaa kimya, hautaambia hata autorité. Na usiku unasikia fasi fulani waliuana, ndio unabakia sasa uko unasema roho iko na suta na kwambia iko saa mwenye aliuana ni ule mtu fulani mwenye niliona fasi fulani alikuwa anaficha bunduki ama alikuwa anasema hivi. Kwa hiyo tukizingatia hivyo vitu vitatu, mimi nawaza amani na usalama vitadumu ndani ya entité yetu, na wakati vinapodumu vitatuletea maendeleo. Ni watu wengi ambao wanataka kufanya biashara zao hapa Mboko, ni watu wengi wako wanataka kujenga hapa Mboko, lakini utovu wa usalama ni moja wapo wa sababu ambazo ziko zinatuma wanatoka hapa wanaenda Uvira, wengine wanaenda Baraka, wengine wanaenda mpaka Sebele na Katanga, na sisi tunaendelea tu kubakia hivi hivi, hatuendelei mbele na haturudi nyuma.
Ikiwa muda kabisa kiongozi, muda kabisa unatukokota mashati, neno moja kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Kwa wakuu viongozi wa serikali ni kuwakumbusha tu, surtout wa autorité militaire, kuwakumbusha tu mission régalienne yao ni kukingia raia na mali yake. Wakati wahalifu wanapoingia ndani ya kijiji wanacommettre forfait na wanatoka librement bila kushikwa, bila kuadhibiwa, inaonyesha kwamba hatuko sécurisés, hatuko bien sécurisés, na inaonyesha kikuko part ya irresponsabilité kwa autorité. Kwa hiyo sisi kama vile mashirika ya kiraia, rôle yetu ni kuwakumbusha, na ndio maana kwa kumalizia tunawakumbusha kuwaambia kwamba wawajibike kukinga raia na mali zake.
Naam kiongozi, asante na karibu tena siku nyingine kuna studio za kwetu.
Asante, tunashukuru.
Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji, tulikuwa naye Sami bin Amim Kortikol ambaye ni mratibu wa shirika la raia sekta ya Tanganyika akizungumzia kuhusu mauaji ambayo yanaendelea kujirudilia kila wakati ndani ya sekta hiyo, ikiwa inakuwa kama inapelekea sekta ya Tanganyika jina mbaya kwa wageni, yani watu wanakuwa wanaogopa kufanya hata biashara na wengineyo kutokana na hali ya usalama kuwa finyu ndani ya sekta hiyo. President wa société civile alinda kufunguka mambo mengi na mbinu ambayo inaweza kusaidia ili usalama uende kuwa salama salimini kuna kwa eneo ambayo analiongoza. La ziada sina licha kuaga na kualika kwenda kulike, kusubscribe na kushare channel hii. Ulikuwa nami Banza Alain Taxis, The JoFa Media.